Of it, and welcome to Ethiopia. Welcome to Addis Ababa.
Kuna machozi ambayo hayapotei, kuna maombi ambayo hayapotezwi, na kuna safari ambayo Mungu huiandika polepole. Tuliona mkianza mbali katika nchi isiyokuwa yenu, mikutano ya bahati ikageuka urafiki uliojaa mwanga. Mlitembea dunia mkishikana, mkionyesha uzuri wa Afrika, lakini nyuma ya tabasamu kulikuwa na vita zisizoonekana. Tuliona mnavyobeba kimya bila kulaumu, bila kukata moyo ukiumia, lakini imani ikabaki kusimama. Haikuwa bure machozi yenu, haikuwa bure subira yenu. Kila maumivu yalihesabiwa, kila sala ilisikiwa. Miss Trudy, Wodemaya, nguvu yenu imetufundisha kwamba hata gizani kabisa tumaini linaweza kuishi. Kulikuwa na nyakati za kuanguka na kuamka tena bila majibu, ndoto zikipotea mikononi, lakini upendo haukuondoka. Mlioana katikati ya kumbukumbu na siku yenye uzito wa historia, lakini hata pale Mungu alikuwa karibu zaidi, maana wakati dunia ilisema haiwezekani, mbingu ilinyamaza ikifanya kazi, na wakati mlipoteza nguvu, neema iliendelea kuwabeba. Haikuwa bure machozi yenu, haikuwa bure safari yenu. Kilichovunjika kimepona na kilichochelewa kimefika. Miss Trudy, Wodemaya, tumewaona mkishikamana, na leo ushuhuda wenu unawasha taa kwa wengi. Kwa yeyote anayesikiliza sasa, amechoka kuamini tena, hadithi inasema taratibu, Mungu hajachelewa. Kwa waliopoteza mara nyingi na wameogopa kujaribu tena, upendo, imani na subira bado vinaweza kushinda.
From her home church.
Haikuwa bure
That's why you people are here today, so that she can get blessings.
imani yenu. Leo tunda limeonekana, kilio kimepata sauti mpya na tumaini linapewa jina. Miss Trudy, Wodemaya, mnafanya dunia isimame, mkituambia kwa maisha yenu kwamba miujiza bado ipo. Kwa Mungu aliona kila tone na kusahau hata moja. Utukufu wote ni wake.
Na kwenu wawili, asanteni kwa kutukumbusha kwamba hata baada ya maumivu furaha bado huja. Acha.